Africa TV, another day tunasaka dough. Asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia hii news kupitia East Africa TV. Bwana, mimi naitwa Suzy Ban. Unaweza ukaniita hivyo, jina zuri fupi nini fresh kabisa. Pia asante sana kwa Timeless Salon kama unavyoniona ma hair, ma makeup, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko kwa jina moja tu la Timeless TZ. Kwani ukae mchafu mchafu? Kwani ukae mandevu yapo yapo tu, yapo yapo tu? Eh? Fika maana Timeless Salon ambao wanaweza kusimamia mpango mzima afu ukaonekana fresh sana. Bwana, sasa hivi ni time ya kukupa zile dondoo ambazo tuko nazo leo ndani ya ENewz kupitia East Africa TV. Ni story gani ambazo zimekuwa kubwa? Ni nani ambaye amekinukisha leo kwenye ENewz kupitia East Africa TV? Bwana, siasa design kama zime take over mpaka wasanii wenyewe wakiwa wanachechea kutoa ngoma zao. Bwana, hapa namzungumzia Jay Mwambe ambaye amesema kwamba eti kilichomfanya yeye achelewe kutoa ile ngoma yake ni siasa, kwa sababu sasa hivi kila unapoenda siasa, unaposhika siasa, unaponyatia siasa.
Watu wanaotumia madawa ya kulevya madawa ya kulevya, tukasema tusubiri kwanza.
Kasema tusubiri kwanza.
Sasa tunaona vitu vinaendelea tu, vinakuja vipi?
Kila tukiendelea kusubiri.
Hiyo story nzima leo niko nayo ndani ya ENewz kupitia East Africa TV. Lakini mtu mwingine tuko na Young Dar es Salaam ambaye sasa hivi ameshapata lebo nyingine ambayo inasimamia kazi yake au itakuwa inasimamia kazi yake. Ni nani huyo?
So kuna meneja wake wa Touch Sound. Mimi sihusiani naye, mimi kazi yangu kumproducia.
Lakini pia tuko na Timbulo. Bwana, Timbulo naye ana yake leo, ana yake ya moyoni kuhusu mpango wake wa kusajiliwa na QS Muhonda au QS Entertainment. Je, aogopi alomtokea Q Chief?
Q Chief yule wa zamani na Q Chief wa sasa hivi, I don't know man, sijui niwaachie wanaotazama na wanaojua wanaweza kusema ni kitu gani ambacho wanakiona.
Bwana, hiyo story pia leo tuko nayo ndani ya ENewz kupitia East Africa TV. Kama kawaida, sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Kitu gani ambacho kimehappen kwenye mitandao, na nikafanya hivi na nikafanya vile kwenye mitandao. So leo bwana, kwenye KKM yetu ya leo tuko na mtu mzima Dra kutoka pande za Marekani, ambapo yeye kama unakumbuka jana tulikupa story kuhusu ile role model wake ambaye anakwenda kwa jina la Sade. So kuna tetesi zinasema kwamba eti inawezekana akawa amechora tattoo kwenye ubavu wake. Sasa picha iliyo trend ni hiyo hapa, unaona kwenye ubavu wake amechora tattoo inayomuonyesha yule dada ambaye anakwenda kwa jina la Sade. Je, ni kwamba Drake anataka kujiweka kwa Sade baada ya kutoka kwa Rihanna, baada ya kutoka kwa Jennifer Lopez, au ni kitu gani ambacho kinaendelea? So hiyo ni story moja au ni KKM ambayo imetrend sana kwenye mitandao mbalimbali duniani ikionyesha tattoo ya mtu mzima Drake akiwa amemchora Sade. Hivi ni time ya kuangalia nyuma ni kitu gani ambacho kiliwahi kuhappen kwenye industry ya burudani. Inaweza ikawa ndani au nje Tanzania, kama unavyojua sisi tunafukunyuaga tu. Bwana, lakini News Shortback leo inamuonyesha Wiz Khalifa pamoja na Kanye West ambao siku kama leo walikuwa wamemaliza bifu lao ambalo lilikuwa limekaa kwa muda mrefu sana. Wakaona bifu za nini? Bifu hazisaidii chochote katika maisha au?
Hii ni ENewz Short Back. Machi 23, 2016, Wiz Khalifa aliamua kuthibitisha kuwa bifu lake na Kanye West liliweza kuisha kwa madai kuwa alimpigia simu Kanye na kuongea naye, ila hakuona sababu ya kumwomba msamaha kwa kuwa hajawahi kuona kosa. Januari 23, 2016, via Twitter, bifu kubwa la mastaa ambao wote walishawahi kupita kwa mwanamke mmoja Amber Rose liliamka. Ishu ilianza baada ya Wiz Khalifa kumponda Kanye West kutokana na kuibadilisha albamu yake kutoka Swish kuwa Waves. Wiz alidai kuwa Waves ilikuwa ni wazo la rapa aitwaye Max B. Lakini wiki moja kabla ya Wiz Khalifa kuthibitisha kupatana kwao, Kanye alitweet na kueleza kuwa amezungumza na Wiz Khalifa na maongezi yao yalikuwa positive. Awali kabla ya hapo, picha ya Kim Kardashian na Amber Rose kwenye Instagram ilizua mjadala, hasa ukizingatia kuwa Amber aliingilia ugomvi wao na kumtukana Kanye West.
Let's party. I'm in the club rolling weed like a Marley, smoking dearly departed. That's kill, too real. Come to me, get it started.
Hii ni ENewz Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Back shooting courts in the sky, pouring some for the girls and pouring more for my guys.
Monica Naomba nisaidie kushare. Nisaidie kushare.
Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Jmo ni moja kati ya wasanii ambao wametoa ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Nisaidie Kushare, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali, sio radio sio TV, ngoma inafanya poa, bonge moja la ngoma. Shout sana kwa Jmo. Lakini bwana, kama Jmo alikuwa na mpango wa kutoa hii ngoma toka kitambo, lakini kitu ambacho kikubwa ambacho kilikuwa kimemfanya chill ilikuwa kumbe ni siasa bana. Sasa hivi politics zina take over. Kama unavyojua sasa hivi kila unapoenda ni politics. Hapa ukigusa politics, pale ukigusa siasa. Kwani siasa na politics kuna tofauti? Bwana, jana tulikuwa pia na Mrisho Mpoto ambaye alienda kuzungumzia na kusema kwamba design kama wanasiasa inabidi wawape gap kidogo, waweze pia kufanya na wenyewe mambo yao, waweze kutoa ngoma zao, kwa sababu sasa hivi bwana wasanii wengi wanakuwa wanachechao, yani mtu anakuwa anafikiria, je, nikitoa ngoma itahit? Unashangaa ukitoa ngoma leo, kesho mtu fulani kafanya hivi.
Asante sana Mpoto kwa kuweza kunisaidia kushare ujumbe huu. Sidhani kama watulie kwa sababu wanasiasa ni jina ambalo mimi sitaki kulitumia. Napenda kutumia kama viongozi wetu kwa sababu wanasiasa wako wengi, lakini kama sio mbunge, kama sio diwani, sio mkuu wa mkoa, manake siwezi kumweka kwenye kundi la tunaowazungumzia sasa hivi, kwa sababu sidhani kama mwanasiasa ambaye sio kiongozi kwa muda huu anaweza kutaka kusumbua kwenye mitandao ya jamii. Kwa hiyo wengi ambao tunaona wana trend kwenye mitandao ya jamii ni wanasiasa ambao wana nyadhifa fulani. Kwa hiyo sometime anahisi kwamba watu wanaweza wasimuone kwamba anachapa kazi, ndio maana unakuta na wao pia wanahitaji kutrend kama msanii.
Inaathiri kiasi gani sasa hivi kwa stori za kisiasa ziko juu sana, mpaka Mpoto mwenyewe akaomba wanasiasa watulie kidogo, wasanii wafanye promotion zao. Kwako imeathiri kiasi gani hizi stori sasa hivi zikuwa zimepanda upande mmoja?
Mi sidhani kama zimeathiri kwa sababu kuna watu walitoa wimbo kipindi cha uchaguzi na ulifanya vizuri na kulikuwa kuna vuguvugu la uchaguzi. Kwa hiyo mi nadhani hii iwe ni changamoto kwamba tusisubirie nyimbo yetu ya msanii ihit au mziki ufanye vizuri eti kukiwa hakuna skendo nyingine za siasa. Kama utaweza kutoboa kwenye mazingira haya ambayo kuna uvuguvugu wa siasa, manake hapo ita prove zaidi kwamba hicho kitu chako ni kikali, kwamba ndani ya mazingira haya ambayo watu wa focus zao ziko kwenye masuala ya kisiasa, lakini bado wanaweza kupata wasaa wa kuweza kukusikiliza wewe na kitu chako ambacho umekileta. Kwa hiyo hiyo ni power nyingine pia. Na tuligundua kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania hizi skendo hazitoisha. Hii video tulikuwa nayo mkononi kuanzia mwezi wa pili, lakini kulikuwa na mambo mengi ya watu wanaotumia madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, tukasema tusubiri kwanza.
Akasema tusubiri kwanza,
Sasa tunaona vitu vinaendelea tu, vinakuja vipya, vinakuja vipya.
kila tukiendelea kusubiri
Kwa hiyo tukaona hapa tutasubiria hivi mpaka mwakani, bado watu wanakuja na kali zao tu, tupambane nao
nimefika kwenye point ambayo nilikuwa naitaka, sio? Mpoto anasema wanasiasa atulie kidogo, sio?
kabisa. Kwa hiyo dawa ni kupambana nao, wao wakirusha vyao na sisi tunarusha vyetu, kwa sababu na ukizingatia kwamba kuna wanasiasa pia ambao ni wasanii. Kwa hiyo inaonyesha vipi kwamba hivi vitu vina relate. Power aliyokuwa nayo mwanasiasa na msanii pia hiyo power anayo, kwa sababu wote hao ni vioo vya jamii. Kwa hiyo tunaweza tukacompete, wao wakitoa kali hii na si baada ya dakika mbili tunahitaji kuposti, tusaidiane kushare tu. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Haya wauguzi, pigeni kelele, mtabaki wenyewe mwisho wa siku, mimi na yeye tabaki milele. Furaha unapohisi unapendwa.
Oh yes, leo tuko na Young Dee, Young Dar es Salaam kwenye ENewz za EastAfricaTV. Bana, baada ya kuachana na manager yake ambaye anakwenda kwa jina la Maximilian, baada ya yale mambo ya totos, mambo ya mabewes, mambo ya madawa ya kulevya, design kama Maximilian akaona mwambie hebu sogea kidogo basi kwanza. Hebu niache na mimi nifanye yangu. Alright, lakini zilizopo chini ya kapa sasa hivi inasemekana kwamba sasa hivi Young Dee yuko chini ya Touch Sound ya mtu Nzima Mr. T-Touch. So ilibidi tuzifukunywe hizo taarifa, ikabidi tumfate Mr. T-Touch na kumuuliza, je, hii kitu ina ukweli ndani yake ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? So leo tuko na T-Touch kwenye ENewz EastAfricaTV.
Young Dee yuko hapa amefanya project kama 6 hivi. Nadhani tutakuwa na release moja baada ya nyingine. Hichi ndo ninachoweza kusema, na soon tunaachia nyimbo inaitwa Bongo Bahati Mbaya. Idea tu ni hapa, so usije mkaiba. Ni ngoma ambayo inafuata ya Young Dee. Tayari tushaimaliza final, nadhani kesho kesho kutwa tunaingia location. Anytime mzigo unashuka. Muda wowote kuanzia sasa hivi.
Unalipia video sio?
Eh?
Unalipia video.
Young Dee sasa hivi yuko chini ya Touch Sound. So kuna manager wake wa Touch Sound. Mimi sihusiani naye, mimi kazi yangu kumproducia tu. Kwa hiyo taarifa tunapewa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lakini mimi sihusiani naye, yeye ana manager wake ambaye ni wa Touch Sound.
Lakini Touch Sound ni iko chini yako sio? Wewe ndo CEO sio?
Yeah.
Na Young Dee umeingia naye mkataba muda gani?
Young Dee mkataba mrefu. Sio sema muda gani? Kama miaka 3 hivi. Yaani atakuwepo hapa. Nia yangu ni kufanya vitu tofauti na before alivyokuwa anavifanya, ndio kitu ambacho nataka kufanya sasa hivi kwa Young Dee, kwa sababu namuona ni msanii ambaye ni biashara tu. Basi ndio maana nimeamua nimvute nikae naye karibu, nitumie kipaji chake, atumie biti zangu, tu combine together, tuone tunaweza tukapata nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Haya wahusu, pigeni kelele, mtabaki wenyewe, mwisho wa siku mimi na yeye tabaki milele. Furaha unapohisi unapendwa, ndio furaha unapohisi unapendwa.
Alright, QS Muhonda bado anaendelea kushambuliwa na wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Eh bana, baada ya Q Chief kujitoa sasa hivi bana Timbulo naye ndani. Eh bana, kuna tetesi ziko nasema kwamba Timbulo aliwahi kumuomba QS kuingia katika ile lebo yake ya QS Entertainment, lakini design kama QS Muhonda akawa amemtolea nje akamwambia hebu sogea kidogo. Lakini sasa hivi Timbulo tumezungumza naye kwenye ENewz EastAfricaTV na anasema kwamba bwana, yeye anashangaa kwa sababu gani wasanii wote ambao wanaingia kwenye hiyo QS Entertainment wanakuwa wanashuka kimuziki na hawawezi kupanda kimuziki. Akawa pia amemtolea mfano Q Chief. Q Chief mwanzoni alikuwa anafanya vizuri sana, lakini baada tu ya kuingia humo yamekuwa majanga. So ikabidi tujiulize maswali mengi kichwani kwamba je, ni kwamba baada ya Timbulo kukataliwa kuingia QS Entertainment ndio ameanza kuzungumza hayo maneno yote au ni kitu gani ambacho kinaendelea? So leo tuko na Timbulo, msikilize pia akiwa anafunguka.
Ameshakuwa na bendi, ameshafanya show nyingi sana na watu wanajua hakuwahi kufanya kitu chochote. Ameshakuwa na hiyo bendi ana miaka haikuwahi kufanya maajabu yoyote. Kwa mimi binafsi sidhani kama ni management ya muziki.
Hajawahi kufanya maajabu yote, maajabu ya Q Chief baba hujawahi kuyaona?
Q Chief yule wa zamani na Q Chief wa sasa hivi, I don't know man, sijui niwaachie wanaotazama na wanaojua wanaweza kusema ni kitu gani ambacho wanakiona. Ila mimi binafsi nampenda sana the legend brother Q Chillah. Nafikiri ndio maana sijui nasikia naye ametoka. Sasa inawezekana naye akawa na sababu zake za msingi, lakini mimi sijaona kama wamemsaidia Q Chillah kusogeza mziki wake, ila wamemsaidia Q Chillah pengine kimaisha, kwa sababu alikuwa anasikia mastori mengi kwamba ile ni management ambayo inawapa makazi wananchi, I mean wasanii pamoja na sijui nini usafiri, I don't know, sijui zaidi, lakini kwa stori za juu juu labda wanaweza kuwa wamemsaidia iko, lakini Q Chillah bado Q Chillah yule ambaye mwenye test yetu ambaye tunampenda, Watanzania wanamtaka, wamemzoea Q Chillah, bado hawajamrudisha kwenye ile fomu yake.
Yani ni kujisumbua kisirani kutwa sira. Haya niache mama, sema ya.
Sio kampuni ambayo mimi naweza kusign, kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa.
Unazungumza kwa sababu wamekuchomoa hawakutaki ama?
Hamna, nilisikia hata interview yake moja yeye alichokizungumza kwamba wao walikuwa na maongezi yao, sijui vitu gani wanajadili kuhusu mimi. Lakini mi I see hata nilipotoa Usisahau nimepata sana simu zao, hata mara mwisho nimekutana naye alikuwa anasifu sana kazi zangu na kuniambia nimtafute. So unaweza kuona baada ya Usisahau nimeleta Mfuasi, ni ngoma kubwa na video kubwa yenye gharama kubwa kuliko ile. Kwa hiyo nafikiri sina no, anaweza kuwa anasema kwa sababu anaogopa kusema ukweli.
Sasa leo mbona anakukataa?
Unajua wapo watu ambao wanaweza kusema kitu pembeni lakini live hawawezi kusemaga. Mi siwezi kushangaa, ni vitu vya kawaida, ila naamini tu kwamba mi binafsi niko live, kile ambacho naweza kukuambia private ndio kitu ambacho naweza kukuambia. Wapo watu wengi tu ambao mimi nakutana nao wanasifu sana kazi yangu off mic, lakini wanapokutana na kamera ama mic ya radio huwa hawasemi vile vitu. So sishangai, wapo watu wa namna hii. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe tunapokutana na mimi tunaongeaga vitu tofauti. Mara mwisho tumekutana yeye mwenyewe amesurrender, and this time naposikia anaongea kitu tofauti. Sio mbaya, by the way, sio maisha yangu kushindana na watu, kuvurugana. Hii ni kitu tu ambacho nimekuwa nikijaribu kuongea niweke sawa watu wasinielewe vibaya. Sina shida yoyote na mtu yoyote. I'm happy where I am, na management nzuri na maisha mazuri na mziki wangu unaenda. Ndio maana unaweza kuona nilikaa kimya, lakini sikuwahi kumtupia neno mtu mwingine yoyote. Kipindi changu ambacho nilikuwa nimekaa kimya, ingekuwa msanii mwingine sasa mngemkuta na kula madawa ya kulevya. Yeah.
Ni mfuasi mimi takutumikia, hata waseme nini sitowasikia. Ni mfuasi mimi takutumikia, hata waseme nini sitowasikia. Basi tufanye hadharani mama, ili waone waumie, na sitosema sikioni tena, hata wambea wasikie.
Oh yes, hivi bwana ni time ya nini? Ni time ya Cheche. Na leo bwana tuko na msanii wa R&B nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Damian Soul ambaye akiimba bwana hata kama uko huko lazima utoke tu.
Damian ni mtu ambaye akiwa mtaani watu namfahamu tangia muda, sawa. Ni mtu ambaye huwa anajichanganya, ni mtu akikatiza huwa sio mtu wa kujiba, wa kunani, sio kwamba anabagua watu,
Mara nyingi anatupa hai, tunapiga stori mbili tatu, hata akiwa hapa tunaweza tukawa na maongezi mawili matatu. Tukiwa na hoja ndogo ndogo anaweza kupita hapa akatusaidia. Ni mtu wa watu na hawezi kupita hapa bila hata kumsalimiana na mtu.
Hana hata shida yani. Tofauti na mastaa wengine ambao ni vitu vyao wanaenda kununulia kwenye labda Mlimani City huko na maeneo mengine kama hivyo, ndio ninavyomjua Damian Soul.
Alishanisaidia mambo ya kufanya biashara. Alishanipa ushauri wa biashara, mambo ya biashara. Alishanipa ushauri wa mambo mengi tu ameshaniambiaga. Ukifanya hivi unaweza ukafanikiwa, ukipita hivi unaweza ukafanikiwa. Basi na mimi nikawa namsikiliza.
asio anajichanganya sana. Ina maana kwamba watu wakiwa wakuzoea sana watakuwa wanakuona mtu wa kawaida, na inakuwa hata ule umaarufu wako unakuwa sio wananii sana.
Tuyadumishe mapenzi, tudumishe mapenzi mama, tudumishe ya kwetu ujue.
Ah, yeah, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia news kupitia EastAfricaTV. Pia asante sana kwako wewe ambaye umetuma picha zako za Hala 5 pamoja na video. Hakikisha mapozi yetu yale ya hivi mara hivi yasiwepo. Hakikisha unaweka mkono wako hivi kwa unamaanisha nini? Hala 5 baby. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha my hair baby, my makeup, kila kitu kimekaa poa kabisa. Asante sana kwao. Pia kama unataka muonekano kama wa kwangu, unaweza ukafika pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bomaga. E bwana, mimi naitwa Suzy. Design kama nimemaliza, tukutane tena kesho. Bye bye. Ah yes, ni time yangu ya kujidai kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana, mimi naitwa Suzy. Ah, jamani mtoto kapendeza, anaitwa Princess Bright from Geita. Hello 5 tumwendee Suzy na Chami Chago. Ha ha. Penda chana nyie. Nyingine kwa ninja wote mnaocheki ENewz, namalizia kwa kusema ENewz jamani mnanikosha. Fresh CP Young balozi toka TBT Tabata na enjoy show kila day. Hello 5 kwa my love Ray na pacha yake Creature Mdao akiwa Morotan. Otea watu watakuwa wametoka mkoa gani hivi? Eh bwana, na wenyewe wanasema Hello 5. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.